Yako umemchukua. Tunamuomba aendelee kuwa ni mja mwema katika jicho lako. Ya Rabbi, jalia kaburi lake liwe ni kiwanja katika viwanja vya peponi, na kamwe lisiwe shimo katika mashimo ya motoni. Kama alikuwa ni mja mwema, ya Rabbi, mzidishie mema yake, na kama alikuwa na mapungufu katika matendo yake kama binadamu, ya Rabbi, wewe ni mwingi wa kumsamehe.
Alhamdulillah.
Wengi wenu mmeona mara nyingi alikuwa akienda hospitali kumjulia hali mzee wetu, lakini pia amekuwa akitusaidia kwa njia moja ama nyingine kuhakikisha kwamba yuko pamoja. Huyu ni baba yetu kwenye tasnia ya filamu na heshima yake itaendelea kubaki kizazi na kizazi. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru, nimshukuru Mufti na kwa utayari wake, kwa sababu tuliwasiliana naye asubuhi na akasema katika hili mimi nitajumuika na nyie. Kwetu sisi ni faraja tosha kwamba Mufti ametuunga mkono. Lakini pia nishukuru uongozi wa UVCCM mkoa wa Dar es Salaam kupitia mwenyekiti wake Musa Kilakala, natambua uwepo wako. Lakini pia natambua uwepo wa msimamizi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, mama yangu mwenyekiti Kate Kamba yuko pamoja na sisi, mwenyekiti wa chama mkoa, pamoja na viongozi mbalimbali wa chama, vyama mbalimbali vya siasa. Kikubwa tu kwamba tunashukuru sana kwa sapoti yenu na ratiba yetu. Wizara pia nadhani wizara wanastahili pongezi nyingi sana, kwa sababu waziri tumekuwa naye karibu sana, bodi ya filamu tumekuwa nayo karibu sana, baraza la sanaa, COSOTA, TRA wametuunga mkono katika kila hali na kuhakikisha kwamba mpaka haya yanatokea. Kwa hiyo serikali nishukuru sana na idara zake zote niwashukuru sana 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 sana. Kwa ratiba yetu ni kwamba tukishamaliza zoezi hapa tutaanza safari saa 10 kuelekea Tanga, na kesho Mungu akitujalia tukifika salama, baada ya swala ya Ijumaa tutamzika mzee. Mzee alishaacha maelekezo kwamba akifa kazikwe kwenye shamba lake, na sisi tumetii maelezo ya mzee na mzee atazikwa kwenye shamba lake. Lakini nichukue tena fursa hii kushukuru sana mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Martin Shigela. Tumewasiliana naye, lakini kupitia nafasi yake kama mkuu wa mkoa amekuwa mwakilishi mzuri sana wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maandalizi kule yanakwenda vizuri kabisa, logistics zote ziko sawa, na kila wakati tunawasiliana naye, tukifika atatupokea na atahakikisha kwamba mzee anazikwa salama. Tunatoka kwa mikono salama ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na tunakwenda kupokelewa kwa mikono salama ya mkuu wa mkoa wa Tanga. Kikubwa kabisa ni washukuru sana sana sana, niseme Mungu awabariki, asanteni sana.
Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Tanzania, na mzee wetu alikuwa ni mwigizaji lakini ni mwanachama kupitia mkoa wa Kinondoni. Kwetu sisi tumejifunza kitu. Pamoja na kwamba mzee alikuwa ni mkongwe na alikuwa ni maarufu zaidi, lakini alikuwa tayari kuja kujiunga ili tuwe pamoja kuendelea kupigania haki zetu. Sasa kupitia nafasi hii tungetoa wito kwa wenzetu wote ambao hawajajiunga kwenye chama cha waigizaji. Inawezekana wengine wanajiona wana majina makubwa. Mzee wetu ametupa fundisho kwamba alikuwa yuko tayari kujiunga kwa maana aliamini umoja ni nguvu. Asante sana.
Ni mzee ambaye wote wanamfahamu kwa umahiri wake na ubobezi mkubwa kwenye sanaa. Amekuwa hamasa kwa wengi, amewapa moyo wengi. Nina hakika ameacha wanafunzi wengi ambao wamejifunza kutoka kwake. Hatuna maneno mazuri sana ya kusema, ila kubwa, mzee Majuto alifanikiwa pasina kutumia udhaifu wa mtu mwingine. Alipenda kazi yake, alipenda wenzake. Nafikiri ni funzo kubwa kwa sisi wote katika tasnia, sekta hii muhimu ya sanaa. Tushikamane, tuwe kitu kimoja. Mzee wetu amepiga mbio nzuri, mwendo ameumaliza, ametuachia funzo la kushikamana na kuwa na upendo. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tena nasema poleni sana, tuko pamoja, tutaendelea kushirikiana na wote katika sekta hii muhimu, na tutatoa rambirambi zetu kwa ndugu wa familia. Sisi kwenye chama, mzee Majuto amefanya kazi kwenye CCM, lakini pia kijana wake amekuwa mtumishi mwenzetu, kwa tumeguswa pia. Poleni sana na Mungu awabariki. Asante.
Amin.
Angalia ndugu zetu hawa wa Nigeria wanakwenda mbele zaidi. Lakini jambo la pili ni umoja wenu, kusimama pamoja, kusema kwa pamoja. Ukifanya hivyo Mnaweza kujikuta kwamba kwanza mnaongeza vipato, lakini zaidi ya yote tasnia yenu hii ambayo mnaipigania inakuwa. Kumbuke kwamba kazi mnaifanya pamoja na kuburudisha, lakini pia ni chanzo cha mapato, ni ajira. Kwa nawasihi sana ndugu zangu, msimame na hilo. Baada ya kusema hayo, niseme asante sana.
Naam, tusimame kwa ajili ya heshima ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Karibu sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Karibu hapa. Tupo wana tasnia mbalimbali, wadau wa sanaa, ndugu jamaa na marafiki, tukimsindikiza mzee wetu Mzee Amri Athmani maarufu kwa jina la King Majuto. Tunatanguliza shukrani nyingi sana kwako kwa namna ambavyo umeendelea kushikamana nasi za kwake pia, kama ambavyo waheshimiwa wengine walikuwa wametangulia kutoa salamu zao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, kaka yangu Paul Makonda, karibu sana uweze kutoa salamu zako. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Mheshimiwa Rais mstaafu, wanafamilia ambao wameondokewa na baba, mjomba, babu, viongozi mbalimbali ambao tupo hapa na viongozi wa chama tukiongozwa na ndugu Polepole. Awali yote naomba nitoe pole kwa familia, marafiki, ndugu na jamaa. Msiba hauzoeleki na sio jambo la kuwa na maneno mengi, kwa sababu wewe labda si sehemu ya wanafamilia, lakini kila mmoja kwa namna moja au nyingine anamfahamu Mzee Majuto na ameguswa kwa jinsi ya upendo pamoja na umri wake na ustawi aliokuwa nao, lakini alimjali kila mtu. Ametuachia mafundisho mengi sana, na sisi kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunawapa pole pia ndugu zetu wa Tanga, lakini hii ni pole kwa Watanzania wote, kwa sababu tumeondokewa na mzee mahiri ambaye atabaki kwenye mioyo yetu. La mwisho tu kwa ndugu zangu wasanii, mfahamu thamani yenu, mna thamani kubwa. Kila mmoja angetamani siku ya mwisho wake kuagwa kwa namna hii. Thamani hii endeleeni kuitunza, na namna nyingine pekee ya kuitunza ni kuweka bidii katika kazi zenu, nidhamu katika kazi zenu, lakini pia kumtanguliza Mungu. Mungu awabariki sana na Mungu aendelee kutupa uvumilivu katika kipindi hiki kigumu.
Hisia zile alizonazo kwa wakati huu hataweza kusema chochote. Naomba sasa naibu waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo, karibu sana dada yetu Juliana Shonza.
Sisi kama wizara tunatoa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa mchango mkubwa ambao ameutoa kwa wizara yetu katika kipindi chote ambacho mzee wetu Majuto alikuwa akiugua. Lakini na sisi kama wizara tumefanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba mzee wetu Majuto anaweza kunufaika na kazi ambazo anazifanya. Na niseme kwamba imekuwa ni changamoto kubwa sana, na sisi kama wizara tunatambua namna gani ambavyo mikataba mibovu imekuwa ikiwasumbua wasanii na kusababisha wasanii wanafanya kazi lakini matunda ya kazi yao yanakuwa hayaendani na kile ambacho wanachokifanya. Kwa mimi nitoe wito na nitumie nafasi hii kutoa wito kwa makampuni yote ya matangazo ambayo yamekuwa yakifanya kazi na wasanii, kwanza wahakikishe wanazingatia mikataba ya wasanii, lakini vile vile pamoja na kwamba leo tunashuhudia mzee wetu Majuto amelala hapa mbele, lakini si mwisho wa sisi kama wizara na viongozi wa wizara na serikali kuendelea kufuatilia maslahi yake ili kuhakikisha kwamba familia yake ambayo imebaki, mke wake, watoto wake pamoja na ndugu zake wanaendelea kunufaika na jasho ambalo mzee Majuto siku zote amekuwa akifanya kazi akishirikiana na wizara kuhakikisha kwamba anakuza sekta hii ya sanaa katika nchi yetu ya Tanzania.
Ambalo analolivuna mtu aliyekufa zaidi ya kuombewa Mungu na wale walio hai. Msemaji wetu mmoja anasema hakuwa mwenye kupewa pole wala mwenye kutoa pole. Wote wawili hao hawabakii baada ya kutoa pole au kupewa pole kwa maiti wao. Kubwa sana hapa tumuombee Mwenyezi Mungu amghufirie madhambi yake na amsamehe. Zawadi au sadaka tunayoitoa sisi ni kumwombea Mungu. Allahumma ighfir lahu warhamhu Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Mwenyezi Mungu mghufirie mzee wetu Mzee Majuto na mrehemu na umtakashe na madhambi yake kama inavyotakashwa nguo nyeupe na uchafu, na ujalie kabri yake kuwa ni moja katika mabustani ya peponi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah.
Za kawaida Mheshimiwa Jakaya Kikwete, kwa sababu wewe ni miongoni mwa Waislamu wenzetu, lakini mufti yuko hapo pia. Basi dini ni moja, rais wa jamhuri ni rais wa Watanzania wote bila kujali dini. Mtamsaidia, mtamuongoza na yeye kuweza kuaga. Sisi bahati nzuri huwa hatufungui mwili, kwa hiyo tunaaga hivyo tunaondoka. Mungu awabariki sana viongozi wetu, na mnaweza kuinuka sasa na kuweza kuaga na kuondoka. Mtapita upande huo, mtapita kulia huko. Asante, na hatimaye tunaweza
Tomorrow,
tusimame kwa heshima ya viongozi.
tomorrow, better tomorrow, tomorrow, better days will come one day when it comes, it's here to stay.
Hakikisha unabaki eneo lako.
Better tomorrow, tomorrow, tomorrow.
Tafadhali mke wa marehemu aje apate mkono wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano.
A million reasons why someone could go insane. Mother,
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anamlilia mzee wetu Amri Athman. Kaka yangu Gazo Msigwa atoa mkono. Mama, wengine tukae wakati Mheshimiwa Kikwete anampa mkono mama. Juma Mwiso, tafadhali. Utakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kusafirishwa kuelekea mkoani Tanga, na ili kumruhusu mzee wetu aweze kupita. Tafadhali,
tomorrow, better tomorrow, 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 better tomorrow, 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 better days will come one day when it comes, here to stay. Better tomorrow, tomorrow, tomorrow.
Ni pigo kwa tasnia sanaa Tanzania na pia ni pigo kwa familia pia. So najua ni kipindi kigumu tulichokuwa nacho kwa sasa hivi, lakini yote kwa yote tunasema Mwenyezi Mungu ndio mweza yote, yeye alitoa na yeye ndio ametoa.
mabasi yapo tayari, wale wote mnaotarajia kusafiri, tafadhali mkae kwenye matenti haya ili taratibu za safari zitakapokuwa zinapangwa muweze kusafiri.
Mzee alikuwa anaheshimika katika sanaa ya uchekeshaji, na wewe pia ni miongoni mwa wasanii ambao upo katika sanaa ya uchekeshaji. Mmejipangaje ili kuziba pengo la mzee?
Kitu kama pengo ni ngumu kuzibika kwa sababu Majuto tunajua alikuwa na vitu vyake ambavyo mtu mwingine hana.
Tunashukuru uwepo wa wanasiasa mbalimbali, wana michezo mbalimbali, wanafani mbalimbali,
Sisi tunachofanya ni kwamba tutahakikisha kwamba ile misingi na uimara katika kazi ambayo umeufanya, sisi tutafanya kutokana na uwezo wetu sisi ambao tulikuwa nao.
hata tajiri yangu Chandu
Yeah.
Labda neno la mwisho kwa Watanzania ambao pia wanakutazama kwa wakati huu.
pia alikuwepo.
Neno la mwisho ni kwamba tunatakiwa tuienzi sanaa ambayo ameiacha yeye, na pia tuelewe kwamba sanaa hii tunayoifanya ni sanaa ambayo ni ajira, na pia watu waiheshimu na kuielewa na kuruhusu kwamba mtu anapokuwa na mtu amini familia anapokuwa na mtoto au kijana anapokuwa na kipaji ajue kwamba namna gani hiki kitu ni kikubwa.
Wasafiri wote wakae kwenye matenti haya. Baada ya muda mfupi, kwa utaratibu tuliopewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam chini ya usimamizi mkuu wa kamanda wa polisi mkoa wa Dar es Salaam kaka yangu Lazaro Mambosasa,
Na ndio maana leo hii unakuta mheshimiwa hapa Majuto anaagwa na serikali na watu wazito, sio jambo dogo. Kwa hiyo tuheshimu hicho ambacho ametuachia mzee wetu, na sisi tukienzi na tuhakikisha kwamba tutaifikisha pale ambapo inahitaji sisi sanaa kuifikisha.
imekuwa nyeupe kabisa.
Kama
Kama habari zilivyokuja ni kwamba ni za kustusha na msiba huwa haukupangwa, kwa hiyo tumestuka sana.
Kwa hiyo tunaposema wasafiri mkae kwenye matenti, tunataka muungane na gari hii inapotoka ili kwa pamoja tuweze kusafiri.
Kwa upande wenu katika tasnia ya filamu, mmejipangaje ili
No.
Tafadhali wasimamizi wa mabasi yale,
kuhakikisha mnainua sanaa baada ya kuondoka kwa mzee?
Well, mipango ipo, ni kuwa waadilifu, kukunjua roho kama alivyokunjua Kingi, kufanya kazi kwa uweledi na kuhakikisha kwamba tunafanya kama au zaidi alivyofanya yeye.
wasimamizi wa mabasi yale yanayotusafirisha wafike kwenye matenti haya ili waweze kuchukua majina na hatimaye wote tuungane kule, na gari hii inapoanza safari yake wote.
Hapo tasnia itaendelea, lakini vinginevyo tutaendelea kuwa chini. Sanaa haiwezi kudumaa na wala haidumai. Wanaodumaa ni wanaotaka kufanya hiyo sanaa. Kwa hiyo kama alivyokuwa yeye King, akijibidiisha, akijifunza, akirudia na kurudia, basi vijana wanatakiwa wasikate tamaa, kwa sababu kama ulivyosikia history yake ni zaidi ya miaka 50 anafanya hii kazi.
Natambua pia uwepo wa kaka yangu Kinje, nilimuona hapa, Hashim Kambi, mzee wa Tanga na Mombasa.
Ndio.
Kuna vijana wengine wanafanya miaka 3 wameshachoka, wanataka kuendesha mijigari.
Ndio.
Kwa hiyo ni uvumilivu na kujifunza na kutaka kujua zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu ukiwa na bidii katika chochote basi anakufungulia.
Tuanze safari, hatutaondoka kwenye jiji la Afande Mambo Sasa bila kuwa registered.
Kinachotakiwa kukifanya hapa ni kuhakikisha kwamba anayetaka ajibidiishe katika hiyo shughuli anayotaka kuifanya. Kama nilivyosema mwanzo, wasianze mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano wanakata tamaa.
Ndio.
Ukiangalia sisi wengine tulisota zaidi ya miaka 6, 7 mpaka tukaja kufanikiwa. Tulikuwa tunaonekana tu, lakini hatugain ile take home ya kupeleka nyumbani kama pesa au nini.
Jafari Makatu, popote ulipo, njoo hapa nilipo.
Lakini sasa hivi mtu anataka kuanza, ukimuita anakuambia utanilipa shilingi ngapi?
Katibu Mkuu Jafari Makatu, popote ulipo, njoo hapa nilipo.
Ana filamu moja tu au mbili. Kwa hiyo ni wenyewe wanaojikatisha tamaa, lakini wengine wanaojibidiisha kama wakina Gabo mnaona wanakwenda.
Katibu Mkuu Jafari Makatu, kwa maelekezo yaliyopo, njoo hapa nilipo. Naomba madereva wa mabasi yale
Sio kama Gabo kaibuka tu. Gabo ana zaidi ya miaka 7 kwenye game anasota zaidi.
waweze kuyasogeza mabasi yao hapa.
Kwa hiyo mtu akimwona sasa hivi Tanzania Gabo alianza juzi, alijibidiisha, akarudia, akadharaulika, akajikaza, akaenda akaenda mpaka sasa hivi unamuona insha nani mashallah anaenda vizuri.
Mheshimiwa RC anataka kutusindikiza.
Tumempoteza mtu muhimu sana. Ni mbuyu umeanguka, ni alama ya tasnia ya filamu imeondoka. Ni mtu alikuwa mtu aina peke yake, alikuwa rafiki, alikuwa kaka, alikuwa mpenzi wa kila mtu.
Wasafiri ambao mnatarajia kusafiri,
Hata pamoja na umaarufu wake wote, Mzee Majuto, ukikutana naye ulikuwa huwezi kumgundua. Alikuwa anajishusha, anafanya uwe juu, anaongea kwa furaha na faraja, lakini bado alikuwa mshauri mzuri sana. Ukimsikiliza tu alikuwa lazima akupe ushauri, fanya hivi, fanya hivi kwa ajili ya maisha.
kaftani, tafadhali mabasi yale yasogee huku moja moja.
Kwa kweli tumepoteza mtu muhimu sana ambaye pengo lake haliwezi kuzibika hata siku moja.
Wanafamilia wanatakiwa
Ndio.
Katika pengo lake pia unazungumziaje kuhusu pengo lake?
wapande kwenye
Pengo la
Na
mabasi hayo.
Mzee Majuto, pengo lake la Mzee Majuto unazungumziaje?
Kaftani, lete basi moja hapa.
pengo lake kama nilivyosema haliwezi kuzibika.
Baada ya hapo ongoza la pili, baada ya hapo ongoza la tatu mpaka tutakapomaliza.
Tujaribu kuenzi maisha yake na vitu alivyovifanya, lakini kuziba kasa pengo lake hamna, kwa sababu mara chache sana wasanii wenzetu wa comedy wanaweza kuswing wakaja kucheza kwenye serious kwa hiyo, lakini yeye aliweza kucheza kwenye kuchekesha, lakini bado kumweka kwenye serious alikuwa anaweza, na alikuwa ana change hata kwenye kuchekesha, hata kama anakuchekesha sasa hivi yeye mwenyewe hacheki, na baada hapo anaweza kabadilika akakufokea, uweze kufikiri kama sasa hivi alikuwa amekuchekesha.
Kaftani, dereva waje hapa mara moja. Ije gari ya kwanza kwa ajili ya familia. Gari ya kwanza ije ya familia.
Kwa hiyo kiukweli tumepoteza mtu muhimu, mtu maarufu sana na kaka mlezi mkubwa sana wa maisha yetu.
Tukio kama hili hapa.